Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia dawa za kuongeza nguvu zinazotumiwa sana na wanamichezo na namna zinavyofanya kazi. Kenya imeanza kujitengenezea yenyewe vipimo vya malaria na COVID-19. Tanzania inafanya juhudi za kupunguza gharama za matibabu ya saratani kwa wagonjwa. Naitwa Mkamiti Kibayasi na unatazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Doping au dawa za kuongeza nguvu ni matumizi haramu ya kuimarisha mbinu za utendaji katika michezo. Kulingana na shirika la dunia la kupambana na dawa za kusisimua misuli, inaelezwa kwamba mamia ya dawa na mbinu kadhaa hutumiwa kupitia doping. Sio wanamichezo peke yao wanaotumia mchanganyiko wa dawa hizi za kusisimua misuli ya mwili. Watu wengine ambao sio wanamichezo pia hutumia dawa hizi za kusisimua misuli ili kujiweka vyema misuli ya mwili, kuwa na mwonekano mzuri wenye kuvutia mbele ya jamii au kuboresha tija ya kazi. Wataalamu wanaonya kwamba doping inaweza kuleta hatari kubwa ndani ya miili yetu na pengine kusababisha kifo. Tutazame taarifa hii inayosomwa hapa na Abdushakur Aboud.
Wanariadha huingia kwenye michezo kwa nia ya kushinda, huvuja jasho na kutokwa machozi, na wengine hutafuta njia za kuwa na nguvu zaidi wakati wa mashindano na kuamua kutumia dawa za kujiongezea nguvu misuli maarufu doping. Dawa hizo zinaweza kuumiza mwili na hata kusababisha kifo. Wataalamu wa afya wanasema baadhi ya dawa zinazofahamika kuimarisha utendaji nguvu wa misuli ya mwili ni anabolic steroids. Mchanganyiko huu wa dawa una madhara na faida zake kwa watumiaji, licha ya kwamba husaidia kujenga misuli ya mwili na kuchoma mafuta ya mwili, kulingana na huduma ya kitaifa ya afya Uingereza. Dawa hizi zinapotumiwa vibaya zinaweza kusababisha mshtuko wa moyo, kiharusi, kuganda kwa damu mwilini na figo kushindwa kufanya kazi. Upande wa wanaume wanaweza kushuhudia kusinya kwa korodani, kupoteza nguvu za kiume na hatari kubwa ya kupata saratani ya tezi dume. Kwa upande wa wanawake wanaweza kushuhudia masuala yanayohusiana na mzunguko wao wa hedhi kila mwezi na kunyonyoka kwa nywele. Dawa za ukuzaji wa homoni, amphetamines na nyinginezo ziko kwenye orodha ndefu ya dawa zilizopigwa marufuku kwenye michuano ya Olympic. Doping inatumika sana katika michezo yenye ushindani, ni jambo la kimataifa. Mwendesha baiskeli raia wa Marekani Lance Armstrong, ambaye alishinda mara 7 mbio za Tour de France, baadaye alinyang'anywa mataji yake yote kwa kuficha kwamba alitumia dawa za kuongeza nguvu mwilini. Mchezaji aliyesifika kimataifa kwa kuserereka kwenye barafu Kamila Valieva kutoka Russia mwenye umri wa miaka 15 ndiye aliyetaja sana katika michezo ya Olympic ya majira ya baridi hapo mwezi Februari huko China, baada ya sampuli aliyochukuliwa kabla ya michezo hiyo kuanza ilipothibitisha ametumia mchanganyiko wa dawa zilizopigwa marufuku. Mwanariadha wa Nigeria Blessing Okagbare alipigwa marufuku kushiriki Olympic baada ya kufanyiwa vipimo kwenye damu yake na kujulikana alitumia dawa za kuongeza nguvu mwilini EPO mwezi Juni mwaka jana huko Nigeria, kulingana na Athletic Integrity Unit. Shirikisho la kimataifa la wanariadha wasiolipwa lilipiga marufuku matumizi ya dawa za kuongeza misuli mwilini mwaka 1928. Upimaji wa kumwangalia iwapo mwanariadha anatumia dawa za kuongeza nguvu misuli ulianza kutumika zaidi ya miaka 30 baadaye.
Katika mwendelezo wa kuchanganua matumizi ya doping kwa wanamichezo na jamii ya kawaida, huyu hapa Dr. Mohamed Diop ni daktari wa wanamichezo na rais wa shirika la kikanda la kupambana na dawa za kusisimua misuli ya mwili. Hapa anaelezea kwa kina juu ya doping barani Afrika na nini hasa kinahitajika kufanywa.
On a tendance à
Huwa tunafikiri doping ni kuchukua tu baadhi ya bidhaa, lakini ukweli ni kwamba kuna ukiukaji mwingine wa sheria za kupinga matumizi ya dawa za kuongeza nguvu ambazo ziko ndani ya ufafanuzi.
Kwa mfano, kudhibiti mkojo wa mtu ni aina ya doping. Kumiliki bidhaa za doping pia kuzichukua ni aina ya doping. Usafirishaji wa bidhaa za doping ni aina ya doping. Pia kuna mbinu kama vile kuongeza damu na njia nyingine ambazo ni ngumu zaidi. Utaratibu wa kudhibiti doping ni utaratibu sanifu ulimwenguni kote. Uchunguzi unafanywa wakati wa mashindano. Pia kuna majaribio ambayo hufanywa nje ya mashindano kwa sababu baadhi ya wanamichezo wangetaka kutumia vitu vya kuongeza nguvu wakati wanapokuwa hawashindani, na ni lazima waangaliwe pia. Wanamichezo wengine hufanya hivyo kwa sababu wanataka kutambuliwa zaidi kijamii. Wakati mwingine ni kwa sababu wanamichezo amepona jeraha na anataka kufidia haraka muda aliyopoteza. Hata watu wa kawaida wanataka kutumia bidhaa za kuboresha utendaji wa mwili hata kama hakuna sababu muhimu ya kufanya hivyo.
L'autotransfusion, ça. Alors,
Doping pia inahusu kudanganya, kukataa kuwa katika kiwango sawa na wapinzani wako. Kuna bidhaa zinazokuwezesha kuwa na nguvu zaidi, kwa mfano kesi hii ya anabolic steroid ambazo zinaweza kusaidia kujenga misuli zaidi. Kuna diuretics, wakati mwingine zinaitwa water pills, dawa ambazo zinasababisha kupata haja ndogo, yani mkojo mara kwa mara. Unaweza kutumia dawa ya kuongeza nguvu kwa kutumia diuretics kwa sababu zinafanya mtu akojoe sana. Bidhaa za doping zinaweza kutambulika kirahisi.
Ça peut aller de l'acné tout simple. Oui, ce que je veux dire, c'est,
Kuna vichochezi ambavyo vinaweza kumfanya mwanamichezo kuwa mkali zaidi, bangi na vitu vingine kama hivyo ambavyo huruhusu wanariadha wengine kujiamini zaidi katika utendaji wao.
vous savez, aujourd'hui,
Tunaweza kwenda mbali zaidi kama beta blockers ambayo hupunguza kasi ya moyo. Hatari ni nyingi. Kuna mbinu kama vile kujiongeza damu ambayo huleta hatari ya hepatitis C na wakati mwingine hatari ya matatizo ya kuganda kwa damu. Hatari za anabolic steroid zinaweza kuanzisha chunusi na ini kushindwa kufanya kazi na matatizo ya saratani na hata kupelekea kuwa mgumba au tasa. Madhara ni mengi sana.
Kenya imeimarisha juhudi zake za kukabiliana na virusi vya korona na ugonjwa wa malaria kwa kuanzisha vifaa vya kisasa vya kupima magonjwa. Taasisi ya utafiti wa matibabu Kenya, KEMRI, inasema vifaa hivyo vinatoa vipimo vya haraka na hivi karibuni basi vitasafirishwa maeneo yote nchini humo. Hubbah Abdi anaripoti zaidi kutoka Nairobi.
Morning guys.
Wanasayansi katika taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya KEMRI wamekuwa wakifanya utafiti wa kina tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Vifaa hivyo vya upimaji vimetengenezwa nchini kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na ugonjwa wa malaria. Safari hiyo sasa imezaa matunda, kwani Kenya inakuwa nchi ya kwanza katika eneo la Afrika Mashariki kutoa vifaa vya kupima magonjwa yote mawili.
Na kwa sasa hicho kifaa kiko mikononi mwa madaktari katika taasisi za umma, public hospitals, kikitumika kudiagnose na kutumika kusaidia madaktari kutibu malaria. So kama nilivyosema, tumefanya huo utafiti na the whole process ya kudevelop kwa muda wa miaka 2 na kuendelea. Sasa Wakenya wako na hicho chombo chenye kimefubuliwa na kutengenezwa na Wakenya wenzao ndio kusaidia kutibu na kuzuia na hata kuangamiza malaria.
Kila mwaka nchini Kenya, malaria huambukiza watu milioni 3.5 huku watu 10,700 wakiaga dunia, hali inayosababisha kuwa moja ya vyanzo vikuu vya vifo sio tu nchini Kenya lakini barani Afrika. Kuenea kwa janga la COVID-19 kulizidisha mzigo zaidi katika sekta ya afya na kuifanya kudorora zaidi kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupima na chanjo ikilinganishwa na nchi zilizoendelea. Mwenyekiti wa jopo kazi la chanjo nchini Daktari Willis Akhwale amesema uvumbuzi wa vifaa vya bei ya chini vya kupima mapema vya COVID-19 na malaria vitabadilisha vita dhidi ya magonjwa hayo nchini Kenya na Afrika.
Want to support the medical, and actually the African Leaders Malaria Alliance is going to support the Kenya Medical Research Institute. Ugonjwa wowote tuseme uwe ni malaria, ni corona ama uwe ni TB, ni lazima kwanza upimwe, ni lazima ujue unafanya ni ugonjwa gani ambao unapambana nao. Kwa hivyo sisi furaha yetu ni kwamba tukianza hasa upande wa malaria, inamaanisha kwamba sasa tuko na chombo ambacho tunaweza tumia kuweza kujua kama mtu anaugua malaria ama haugui malaria. Na unajua katika nchi ya Kenya, jambo ambalo linapeleka watu hospitali zaidi ni dalili aina ya malaria. Na ukifika pale hospitali unaambiwa labda ni malaria.
Wanasayansi wa KEMRI aidha wametaja kuwa uvumbuzi wenyewe utasaidia nchi na kanda ya Afrika kupata matokeo bora.
Deploy this kit to test whether you have COVID or not.
Tutatumia vifaa hivi kupima iwapo una virusi vya korona au la, na wewe kama mgonjwa tutakupa majibu iwapo uko sawa au la, lakini daktari ndiye atawapa majibu sahihi kwa undani. Kwa mfano, tutaweza kumwambia daktari ni kiasi gani cha virusi vilivyopo, iwapo iko juu au chini, na iwapo mgonjwa yuko katika hatua gani, ili kwamba aweze pia kuwajulisha matibabu atakayopewa.
Also inform the treatment they give you.
Vifaa vya KEMRI vya kupima COVID na malaria vinalenga kupunguza gharama za uagizaji wa vifaa hivyo nchini Kenya kwa wastani dola milioni 32 sawia na shilingi bilioni 3.6 za Kenya. Wizara ya Afya Kenya aidha inasema pesa zitakazookolewa zitaelekezwa kwa programu nyingine za afya, huku nchi ya Kenya ikipanga namna ya kushiriki teknolojia hii kwa mataifa mengine barani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tanzania inaendelea na mipango yake ya uwekezaji kwenye kiwanda cha kuzalisha mionzi tiba ya nyuklia pamoja na ununuzi wa mashine mpya ya PET CT scan, ambapo kwa pamoja itasaidia utoaji wa huduma za kibingwa za uchunguzi pamoja na matibabu ya saratani. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mwanahabari wetu Idi Uwesu anayo taarifa zaidi.
Mimi nilipokuja hapa Ocean Road,
Kwa shujaa wa saratani Khadija Pipa, kilio kikubwa cha wagonjwa na wale wanaohitaji matibabu ya saratani ni gharama ambazo haziwezekani kwa wananchi wenye kipato cha chini.
Wengine hapa hatuna bima wala vitu vya msamaha hatuna. Kwenye kemu inabidi watusaidie kwa sababu kuna wengine kama sisi unasema kidogo afadhali, lakini kuna wengine kuna hali za chini afadhali hata sisi. Wewe mwenyewe unaumwa lakini unamsikitikia mgonjwa mwenzio.
Ni suala linaloungwa mkono na shujaa mwingine wa saratani Lucy Mwashilanga, anayesema kwa wenye mahitaji ya kupata matibabu ya chemotherapy ni mzigo mzito usiobebeka kirahisi.
Lakini bado watu wanalia. Kwa hiyo tunaomba serikali waweze kutusaidia kwenye hili swala la tiba, hasa katika tiba ya kemo. Kwa kweli kwenye tiba ya kemo ni mtihani.
Kwa mujibu wa Dr. Harrison Chua wa hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, karibu asilimia 75 ya kesi za kansa nchini Tanzania zinatambuliwa zikiwa katika hatua ya 3 ama ya 4, huku ni asilimia 10 tu ya wagonjwa ndio wanaofika hospitali. Anaongeza kuwa wanawake ndio waathirika wakubwa.
Kandarasi wa mashine anasubiri tu likauke aje aweke hii mashine.
Hata hivyo, juhudi zinaendelea kuhakikisha matibabu bora na nafuu ya saratani, ikiwemo ujenzi wa jengo maalum kwa ajili ya kufunga mitambo ya uzalishaji mionzi tiba ya aina 4 ikiwemo ya nuclear, pamoja na ufungaji wa mashine ya PET CT scan itakayotumika kuweza kutambua magonjwa kama kansa, matatizo ya moyo na mengineyo katika hatua za awali za ugonjwa, anasema Dr.
Mtu akigundulika na saratani, tutataka kujua kwamba imefika wapi, tunaweza.
Tausi Maftaa, mkuu wa idara ya mionzi na tiba ya nyuklia katika taasisi ya kansa ya Ocean Road hapa Dar es Salaam.
Sio saratani tu, moyo tutaweza kutoa mwelekeo mzuri zaidi wa tiba, magonjwa ya mifupa na TB pia eneo hilo tutaliweza kulitibu vizuri na kushauri vizuri. Na vile vile licha ya kwenye magonjwa lakini watu kwenda nje itakuwa imeondoa kabisa hiyo, kwa sababu hii huduma sasa itakuwa inapatikana hapa kwetu.
Dr.
Kwa hiyo unajua ufanyaji kazi huwa ndio unaanza kubadilika kabla ya structure.
Tausi Maftaa anasema kuwa taasisi imekuwa ikiagiza mionzi tiba kutoka nje ya nchi, hivyo kukamilika kwa ujenzi huu kutapelekea uzalishaji wa mionzi hapa hapa nchini na hivyo italeta unafuu wa gharama za matibabu.
Kwa hiyo kwa sasa tunaagiza dawa kutoka Afrika Kusini. Kwa mpaka ifike hapa, uitoe airport, uilete idarani ndio itibu wagonjwa, ina changamoto zake. Kwa hiyo hiyo itakuwa hakuna kuagiza dawa tena kutoka nani. Kwa maana tukikosa South Africa tunaagiza nchi za Ulaya. Kwa hiyo hiyo itakuwa tunaenda kupata mtambo wetu wenyewe wa kupata hizi dawa.
Matibabu yenye gharama nafuu ni jambo linalosubiriwa na wengi hapa nchini ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitaabika kumudu bei za matibabu ili hali kipato kikiwa bado duni. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni matumaini yangu umefaidika na taarifa pamoja na ripoti zote hizi za afya nilizokuletea kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Afya ndio mpango mzima wa maisha. Ninakutakia maisha na afya njema popote pale unaponiangalia.
Naitwa Mkamiti Kibayasi.